Weekend mubasharatan wa mubasharatan tunakutana hapa kwa ajili ya kujadili taarifa za kimichezo. Leo ni Jumamosi, au sio bana, ya tarehe 21 ya mwezi wa 6 2025, na hii ni Cawabe Media. Mimi naitwa Abu Bakri Mwana Juma, Juma Abu Bakri, na hapa nipo na IG Kamavinga Hassan Hamza, mpiga pasi za madoido wa Cawabe Media. Jumamosi weekend tunaianza hivyo, ndio
Ya weekend tunaianza kibabe sana, weekend ambayo tunaenda kutamatisha msimu tulioanza, inaenda kutamatisha kwenye weekend hii.
kabisa, burudani wa burudani. Tukianzia hapo hapo, kesho tunakwenda kushuhudia michezo mingine ya kutamatisha ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu wa 2024, msimu wa 2025.
Yeah.
Yako mengi ambayo yalitokea ndani ya msimu huu na kesho tunaenda kuyatamatisha kwenye msimu huu wa ligi kuu, mbali na kile kiporo ambacho kitapigwa siku ya Jumatano, nazungumzia tarehe 25 ya mwezi huu wa 6 2025 kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Tukianzia hapo kwa kutamatisha ligi kesho, tuanzie kule kule kwenye vita ya playoff.
Yeah.
Yeah, tuanzie kule kule. Unaiona kwa jinsi ambavyo unavyoiona hapa, ni wale wale watacheza playoff, Tanzania Prison pamoja na Fountain Gate.
Kutokana na mechi za mwisho ambao wanaenda kucheza nao, asilimia kubwa wengi wapo katikati pale, na katikati unakuja unaangalia watu wamezidiana alama moja, alama mbili. Kwa hiyo kila mtu anahitaji walau apate sare aweze ukashinda. Maanake unaangalia hapa, unaangalia Prison nafasi aliyopo, unaangalia Fountain Gate nafasi aliyopo, akiweza kushinda kuna gap anapanda. Kwa hiyo hata wale wanaenda kucheza nao asilimia kubwa atang'ata meno kwa ajili ya walau kupata sare na kuweza kujinasua hata au waweze kumaintain pale walipo. Mimi naiona playoff ni ile ile, ni Fountain Gate na Prison ambao wanaenda kucheza playoff na vilabu ambavyo vinasubiria vya championship. Kwenye playoff sidhani kama kutakuwa kuna mabadiliko, hata mabadiliko yakiwepo ni machache sana. Kwenye hao wawili lazima mmoja ataenda kucheza playoff, aidha wote wataenda kucheza playoff. Kama mabadiliko yakitokea basi ni mmoja kutokwenda kucheza na mwingine kwenda kucheza.
Sawa, tukija hapo hapo tumeshuhudia vita vingi sana, mikimbizano mingi sana ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kesho tunaenda kutamatisha hiyo mikimbizano. Kuna vita ambayo iliyopo kwenye ufungaji bora pamoja na kwenye assist. Kwenye ufungaji bora mpaka sasa hivi ni Ahoua yuko pale juu akiwa na magoli 16, wakati Clement Mzize, Prince Dube wao akiwa na magoli 13. Tukianzia hii kwenye hii vita ambayo inawaniwa kwa sasa hivi, mbali na ile vita ya ubingwa wa ligi kuu, Ahoua anaweza akachukua kiatu kwa jinsi ambavyo mwenendo wake tunavyoona na magoli jinsi ambavyo alivyowapita wenzake nyuma kwa goli 3.
Vita ya ufungaji bora mpaka iishe, na kukumbusha misimu miwili iliyopita nyuma huko. Unaikumbuka vita ya Fiston Kalala Mayele na Mpole ambayo ilikuwa ni vita kubwa sana. Mpole alichukua kiatu kwa magoli 19 kwa magoli 18 hivi kwa Fiston Kalala Mayele.
Yeah.
Unaona pake kwa dakika za mwisho. Hata pia vile unakuja naangalia msimu ambao Aziz Ki amechukua ufungaji bora, unakuja unaangalia vita asilimia kubwa inakuwa mpaka iishe dakika za mwisho. Kwa hiyo mimi naona hii vita ya ufungaji bora ni bado mpaka mechi, kwa sababu ana mechi mbele, wana mechi mbili mbele, na unafahamu Young Africans mechi ambayo inafuata anacheza kwenye viwanja pale vya Amani Zanzibar, miongoni mwa kiwanja bora sana na kinaruhusu mpira utembee na ubora wa wachezaji wao unaenda unajulikana kwenye viwanja bora kama vile unakuja unaangalia hata same pia vile vile na Simba anacheza na Kagera kwenye uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo hii vita mpaka iishe ina depend mechi ya mwisho ambayo wanaenda kucheza hawa, kama Ahoua ataweza kumaintain pale au akaongeza bao, akawa na goli 17, na pia vile Mzize na Prince Mpumelelo Dube wenyewe labda wakistick kwa nafasi yao ile ile. Kwa hiyo unaona ni gap kubwa sana ambao mechi ya mwisho, mechi ya kiporo, labda itokee maajabu, mchezaji mmoja kufunga hat-trick, ni muda umepita mchezaji kufunga hat-trick kwenye mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo unakuja unaangalia vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo kwenye vita ya ufungaji bora ina depend na mechi za mwisho. Kana kwamba hizi mechi za mwisho Mzize na Prince Mpumelelo Dube yote ambao atascore na average ikawa labda ya goli moja ameachana na Ahoua ambaye wanamwombea njaa asiscore kwenye mechi ya dhidi ya Kagera ambayo inakuwa ni ngumu sana, manake Kagera unaona yashapoteza kila kitu, kwa hiyo ataingia kucheza akiwa open, hatakuwa compact kama ilivyokuwa ada. Kwa hiyo hiyo itamfanya Ahoua azidi kuonyesha ubora wake na hata pia vile vile aweze kutumia nafasi ambazo naamini nyakati kama hizi kwa sisi tuliocheza mpira, mtu ambaye unaona huyu anataraji kuwa mfungaji bora, timu nzima amecheza kwa ushirikiano kumtengezea nafasi. Kwa hiyo Nafasi nyingi kwa kesho Simba atamtengenezea Ahoua ili awe top scorer. Na hata vile vile kwa Young Africans tunakumbusha, unaangalia mechi ambayo Stephane Aziz Ki anachukua ufungaji bora hapa, unaona jinsi gani timu yote ilikuwa inamtengenezea yeye, inacheza kumwangalia yeye kwa wapi aekee nafasi aweze kuscore. Kwa hiyo hii mechi ya mwisho ndio itaenda kutoa taswira nani ambaye atakuwa top scorer wa ligi yetu, kana kwamba labda wakizidiana goli moja au goli moja au labda wakashabiana magoli 16 16, mechi ambayo inayofuata pengine bado itakuwa kuna kigugumizi kikubwa sana cha kuonesha nani atakuwa top scorer.
Huoni kama hii inawa pressurize wachezaji, especially huyo mtu husika, kwa sababu tukiangalia hata ule msimu ambao Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Kalala Mayele wamechuana magoli mpaka wote wakachukua ile kiatu cha ufungaji bora, ni ilikuwa hivyo hivyo kama watu waliwa pressurize sana, kwa sababu Saido aliscore magoli mengi sana kwenye mechi moja, takriban kama magoli 5 hivi, jambo ambalo likapelekea kumkuta Fiston Kalala Mayele. Na kama tukakumbuka vizuri ile mechi yao ya mwisho ambayo Dar es Salaam Young Africans wanacheza, pressure ilikuwa kubwa sana kwa Fiston Kalala Mayele, alimradi aweze kuscore ampite Saido Ntibazonkiza, na kuna baadhi ya nafasi nyingi sana alizikosa. Hii kama uone na pressurize sana wachezaji husika, kimfano kama Ahoua na pressurize labda Clement Mzize pamoja na Prince Dube, ambaye Clement Mzize pia anataka kuandika historia kuchukua kiatu cha ufungaji bora. Kama kuna namna kutakuwa na uchoyo fulani ambao unaweza ikaigharimu timu.
Ukija ukaangalia kwa misimu ambayo iliyopita, msimu umenikumbusha msimu wa Fiston Kalala Mayele na Saido Ntibazonkiza. Mayele alimwacha Saido kwenye gap kubwa sana, ile unaangalia michezo ya mwisho na ikaja ikaamua Fiston Kalala Mayele, unaangalia jinsi alivyokuwa anacheza kuwa na mwendelezo bora, ile unakuja unaangalia mtu ambaye alikuwa hana mwendelezo bora toka awali, anakuja kupata gap na anafunga back to back kwa idadi kubwa sana ya magoli. Kwa hiyo hata hii pressure ambayo unaizungumzia wewe, hii pressure itakuwa kwa timu kumtengenezea mtu fulani, na pressure inatokana na vile ambavyo mchezaji jinsi ulivyo. Nakuja naangalia Ahoua ndio mara yake ya kwanza anashiriki ligi yetu, ligi ya NBC. Unakuja unaangalia pressure itakuwa kubwa kiasi hicho, kana kwamba labda angekuwa kashiriki mara kadhaa hivi ligi yetu na hajapata tuzo yoyote. Kwa hiyo hata hii pia kwake ni kama advantage, hatakuwa na pressure sana, tofauti na Mzize na Prince Mpumelelo Dube ambao wenyewe ana pressure. Dube takriban ana misimu kadhaa akacheza kwenye ligi yetu, ila hajawahi kuwa top scorer wa ligi yetu. The same kwa Mzize ambaye alianza kukua kwenye ukuaji kina Fiston Kalala Mayele alikuwa anawasindikiza. Sasa hivi mwenyewe kashapata uhuru wake mwenyewe, anataka naye aoneshe kile ambacho Mayele alikuwa anaonesha, na yeye aoneshe kuwa Mayele alikuwepo tu pale na yeye anaweza kufanya kile kitu ambacho kilikuwa nacho Mayele. Kwa hiyo unakuja unaangalia pressure ipo kwa watu hao wawili, kwa Prince Mpumelelo Dube na Mzize ambaye wana muda mrefu sana kwenye ligi, wanatamani achukue kiatu Golden Boot, wanatamani achukue kiatu na heshima kubwa sana top scorer. Maana ukiwa namba 9 ukichukua hii inakuwa ni heshima kubwa kubwa sana, tofauti na Ahoua ambaye yeye ni namba 10, ni mtu ambaye kazi yake ni ku-create, unaangalia una assist ngapi. Kwa hiyo inakuwa ina utofauti mkubwa sana. Hao ambao ni namba zao husika kama mastriker inabidi wawe top scorer, na huyu ambaye as namba 10 kazi yake ni ku-create, kutengeneza nafasi. Asilimia kubwa majukumu mama ya Ahoua ni assist, ndio majukumu mama ya Ahoua. Hii amefanya extra na hii extra, yeye kama yeye kapata advantage. Kwa hiyo pressure unaona inakuwa ni kwa upande mmoja, kwa hususan kwa Dube na Mzize ambao wanakuwa kuna pressure kubwa sana, tofauti na kwa Ahoua ambaye hamna pressure kubwa, na unaangalia hata gap ambayo amewaacha wenzake ni goli 3 na goli 3, na mpinzani anakutana naye sio mgumu kiasi hicho. Kagera Sugar hana safu ya ulinzi bora kuwazuia Simba Sport Club wasipate hata goli 3 goli 4, kutokana na hichi kipindi ambacho anachopitia wenyewe washashuka wana cha kupoteza. Kwa hiyo unaangalia ile ukija kuangalia kwa Young Africans anaenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya Dodoma ambaye ana alama 34, akishinda pale anaombea mabaya ataweza kumaliza hata kwenye nafasi ya 5. Maana yake mtu ambaye yuko nafasi ya 5 ana alama 37 mpaka sasa hivi ambao ni Tabora. Kwa hiyo akishinda pale kuna gap ataweza kutoka kwenye nafasi aliyopo kupanda juu. Kwa hiyo unaangalia ni mechi ngumu ambayo anaenda kucheza, huyu mwenye pressure anaenda kucheza mechi ngumu. Kwa hiyo kuna vitu lazima unakuwa unaviangalia hapo. Kuna tofauti ya Ahoua na Mzize. Kwa hiyo hapa kwenye pressure mimi naona iko kwenye sehemu moja tu, ni kutokana na mechi husika wanaenda kucheza na namba zao husika na majukumu yao husika, Prince Mpumelelo Dube na Mzize.
Sawa, kwenye vita ya assist tuna Faisal Salum ana assist 13, Maxi Mpia Nzengeli ana assist 9, Pacome Zouzoua ana assist 9. Tufunge mjadala kwenye swala zima la assist kwamba mwamba Faisal kashindikana ama tutarajie maajabu yoyote.
Hapo ukija kuangalia ni assist 9 kwa assist 13, almost ni assist 4 ambazo zimebakia kwa Maxi Mpia Nzengeli ili kumfikia Feisal Salum Feitoto.
4.
Msimu ulioisha Feisal Salum Feitoto alimaliza kwenye top 3 ya top assist ambao alichukua Kipre Junior. Ndio alikuwa top assist ambao sasa hivi yuko Algeria pale, Kipre Junior ambaye ndo alimaliza akiwa ni top assist. Unaangalia kwenye top assist alikuwa watatu pia, alikuwepo Feisal Salum, alikuwepo Kipre Junior, alikuwepo Aziz Ki ambaye hao wote wawili hawapo sasa hivi kwenye ligi yetu, wameshaondoka, japokuwa huyu amecheza takriban robo tatu ya msimu ila hayupo sasa hivi, na yeye alikuwa hana kiwango bora kama alichokuwa nacho sasa hivi, kaondoka kaenda kwenye marisho mapya kule Wydad. Nani aliobakia kwenye ile nominees? Aliobakia ambao alikuwa anashindana ni Feisal Salum Feitoto. Unaona kabisa kuna gap ambalo kawaacha wenzake. Kwa hiyo kwangu mimi Feisal Salum Feitoto akichukua atakuwa amedeserve, manake ameikosa hii takriban misimu miwili mfululizo, na unaona yupo kwenye top 3 ila anaikosa kutokana na quality ya wachezaji ambao anacheza nao, hata pia vile vile na timu zao kwa ujumla imezungukwa na watu bora sana. Kwa hiyo hata nafasi ambazo na create asilimia kubwa zinatumika. Unamuona Feisal Salum Feitoto, Azam ametengeza nafasi nyingi sana, ila watumiaji hizo nafasi wanakuwa ni 0.0 kwenye nafasi ambazo anatengeza Feisal Salum Feitoto mpaka sasa hivi anakuwa hata na assist kuanzia 15 plus hivi, kana kwamba watu wamekuwa makini sana kutumia zile nafasi ambazo zilikuwa wanazitengeneza.
Sawa, burudani kabisa. Huko ni uchambuzi yakinifu juu ya kutamatisha ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo kesho panapo majaliwa majira ya saa 10 za jioni tutamaliza ligi kuu kwa mzunguko wa 30, ukiachilia mbali kile kiporo ambacho kitakwenda kupigwa tarehe 25 kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread. Tunapatikana at Cawabe Media. Bye bye.